Mpenzi mtazamaji wetu wa television hii maarufu Joy Gospel TV, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kipendacho cha Jukwaa la Wanazuoni. Nayezungumza nawe si mwingine ni mchungaji Engineer Ray Sengenge, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAGDIC hapa Dar es Salaam, na pamoja nami ninaye Dr. Isaac Chalo ambaye ndio mnenaji wetu, mtoa mada. Na kama ambavyo unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa na sehemu yetu ya kwanza kabisa ya somo letu juu ya nyakati za mwisho au kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tulisema wakati ule wa kipindi cha kwanza kwamba somo hili ni muhimu sana kwa wote ambao ni waumini, kwa sababu kuna mitazamo mingi inayohusu habari za nyakati za mwisho, lakini muhimu kwa Mkristo kuelewa Biblia inazungumza nini kuhusu wakati wa mwisho. Tunamshukuru Mungu sana sisi tunaoishi katika kipindi hiki, tunaona mambo mengi ambayo yanaashiria kwamba tunaishi katika kipindi ambacho yomkini yawezekana ni kile kilichonenwa katika maandiko kwamba ni nyakati za mwisho. Na kwa hiyo kaa tulie pamoja nasi ili usikie mambo ya muhimu yanayohusiana na mada hiyo. Na haya ni muhimu sana, si kwa ajili ya kujifundisha kwa ajili ya maarifa peke yake, lakini kwa ajili pia ya kujiandaa. Maana sisi tunaishi kama watumishi, kama waumini, lakini tunakaa tukimtarajia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wakati wowote. Nimkaribishe sasa Dr. Chalo. Karibu tafadhali.
Asante sana. Napenda niwakaribishe kwa mara nyingine tena kama alivyosema mchungaji Injinia Ray Sengenge. Tupo tunaendelea na kipindi chetu ambacho tulikuwa tumeanza. Kwa wale mliokuwa mnatufuatilia, tulikuwa tunaongea habari ya miisho ya aina mbili. Tulisema kwamba kuna mwisho wa mtu binafsi pale mtu anapokuwa amefariki, anakuwa amefika mwisho wake. Lakini tuliongea pia kwa habari ya cosmic end, ambayo ile cosmic end ni mwisho ambao utajumuisha watu wote, yani mwisho wa dunia kwa ujumla wake, ambapo mambo yote yana stop au yanaishia hapo. Kwa hiyo leo tunaendelea na ile cosmic end au mwisho wa ujumla ambao umenenwa katika maandiko, na katika huo mwisho wa ujumla tuna na wenyewe umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile awamu ambayo tutakuwa tunaongelea habari ya unyakuo, kwamba tunamtarajia Yesu Kristo kurudi kwa ajili ya kunyakua kanisa, na watakaonyakuliwa ni wale watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na ni watu wale ambao hadi ajapo watakuwa wanaishi maisha matakatifu au maisha yanayoendana na imani ya wokovu. Kwa hiyo leo tunaanza na habari ya unyakuo. Unyakuo ni fundisho ambalo haliwekewi mkazo sana katika majira na nyakati zetu, na inaweza ikatokea pia ukashangaa mtu ni Mkristo ameokoka, lakini details za unyakuo hazipo. Sasa mafundisho haya ni muhimu sana, na ninaamini kuna watu tangu wameokoka au wameamini Yesu Kristo hawajawahi kusikia habari za unyakuo. Sasa leo tunataka tukuonyeshe kabisa ya kwamba unyakuo ni fundisho la msingi la Ukristo, ni fundisho ambalo lipo katika misingi ya imani ya Kikristo, na ni fundisho ambalo lazima ulifahamu ya kwamba upo unyakuo. Na niseme tena kurudia tena, upo unyakuo binafsi ambao ni ule ambao tunaweka katika mwisho binafsi, ambao mtu huwa anaondoka, tunasema kwamba ametwaliwa na Bwana. Mara kadhaa mtu anapokufa tunasema kwamba ametwaliwa na Bwana, yani amenyakuliwa na Bwana. Sasa huu tunaoanza kuongea ni unyakuo wa jumla ambao utatokea, na kama umeokoka, ni msomaji wa Biblia na upo katika kanisa ambalo linafundisha kweli ya Mungu, utakuwa unaelewa kwamba unyakuo ni jambo ambalo linatarajiwa na unyakuo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tutaanza kwenda na maandiko tuweze kujua unyakuo, Biblia inasemaje kuhusu unyakuo.
Amina. Nakumbuka zamani wakati nimekata shauri, labda karibu miaka 50 sasa, Na mafundisho haya yalikuwa ni mafundisho ambayo tulikuwa tunafundishwa mara nyingi, yaani kiasi cha kufikiria kwamba inawezekana wakati wote Bwana akarudi wakati uko mtaani unakwenda kanisani au shuleni.
Ndio. Sawa.
Na kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linanivutia sana, na kwenye akili ya kawaida unafikiria itakuwaje. Na kwa hiyo kwa kweli ni fundisho, nakubaliana na wewe dokta kwamba ni fundisho la msingi kama ambavyo tunajua, na karibu sasa tutembee katika maandiko.
Ya, na kama wanavyosema ni kweli kabisa kwamba nyakati zile za kanisa la kwanza, Yesu alipokuwa amefufuka na kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi wale wa Yesu walitokewa na malaika, na maneno ambayo malaika yule aliwaambia tunayapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya kwanza. Ukiangalia pale kuna maneno ambayo Yesu, no, not Yesu, malaika aliyasema baada ya kwamba Yesu amepaa kwenda mbinguni. Naomba tuangalie katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, anza na ule mstari wa 11.
Ni sawa kabisa mwalimu. Nafikiri mimi nianze na wa 10.
Sawa?
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11 anasema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Asante sana. Kwa hiyo tunasimama na maandiko. Kumbuka tunaangalia maandiko yanasemaje. Hapa maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume yanatufundisha au yanatukumbusha kwamba Yesu alivyokuwa amepaa vivyo vivyo angeweza kurudi. Kwa hiyo wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wameambiwa hivyo, walijua ni kitu ambacho ni immediate, yani labda pengine itachukua mwezi, labda miezi miwili au, lakini walijua ni kitu ambacho ni cha muda mfupi sana. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba angeweza kuja. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tarajio la watu wa kanisa la kwanza na ni tarajio la Wakristo wote ya kwamba Yesu alikwenda na atarudi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hivyo. Kwa hiyo mpendwa unayetufuatilia na unayetusikiliza, napenda ufahamu kwa hakika kabisa ya kwamba Yesu atarudi. Na anarudi, jambo la kwanza ni kuja kunyakua watu wake, alafu kuna vitu vitaendelea baada ya unyakuo. Sasa tuangalie maandiko. Yesu katika mafundisho yake aliongea habari ya kwamba ataenda alafu atarudi. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ile ya 14, uanze mstari wa kwanza, wa pili hadi mahali fulani pale.
Yohana sura ya 14 mstari wa 2, anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Aha, maneno hayo ni matamu sana.
Wow. Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Asante sana. Hiyo ni kitabu cha Yohana sura ya 14 na sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15, sura ya 16 na sura ya 17. Hizi ni sura ambazo au ni mafundisho ambayo Yesu aliyaongea siku ya Alhamisi kabla hajafa. Siku ya Ijumaa Yesu alikufa, alisulubishwa, lakini sasa mafundisho haya tunayoyapata kitabu cha Yohana sura ya 13, 14, 15, 16 na 17 ni Alhamisi, wakati wa jioni, kabla kesho yake hajatundikwa pale msalabani. Na haya maneno aliyasema na wanafunzi wake katika kile chumba ambacho ndio alikuwa sasa anawapa, anawaaga, anawapa maneno ya mwisho. Na ni kutokea hapo ndipo alipoenda bustanini, ambako kule bustanini ndiko Yuda alikuja na wale watu wakamkamata, na kuanzia hapo ile Alhamisi usiku wakaanza kumbeba, kumpeleka hapa, kumpeleka pale, hadi Ijumaa alfajiri mambo yale ya kesi yakawa yanaendelea kuhitimishwa. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ambayo Yesu alikuwa anatamka siku moja kabla hajafa au masaa kadhaa kabla hajafa, na akaendelea kuwakumbusha ya kwamba ninaenda kwa Baba kuandalia makao, na nitakapokuwa nimekamilisha nitakuja kuwachukua. Sasa huwa tunaamini kwamba Kwa mwamini aliyeokoka anapokuwa ametwaliwa, tunaamini labda chumba chake tayari kimekamilika, kwa hiyo ndo
Nimesikia mimi mafundisho ya watu wengine wakizungumza kwamba kuna wengine wanatengenezewa vibanda vya manyasi, wengine nini. Wapendwa, usikilize maneno hayo. Bwana mwenyewe muumba wa mbingu na nchi amekwenda kuandaa makao. Haiwezi kuwa kibanda cha nyasi.
Haiwezekani. Yaani anasema ameenda kuandaa makao.
Haiwezekani kabisa.
Sasa yatakapokuwa tayari atakuja kuchukua.
Makao kabisa. Amen.
Sasa mafundisho haya ni mafundisho ambayo tunatakiwa kuyawekea mkazo sana. Watu wajue kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji.
Amen.
Ni wapitaji. Na kama ni wapitaji, kuna mahali ambapo tutaishi milele na milele. Sasa mchakato wa kwenda kule utakapoishi milele na milele huwa unaanza pale mtu anapomwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Na ukimwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unakuwa umepata tiketi au umepata passport ya kwamba Yesu arudipo kuja kuchukua watu wake na wewe utakuwepo. Na tunachoongelea leo ndio hicho ambacho ujio wa Yesu Kristo kuja kuwanyakua wale watu waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Labda swali la msingi ambalo mchungaji leo unaweza ukawauliza wasikilizaji, Yesu arudipo, je, hebu wajue kwamba wako tayari?
Ndio. Na nafikiri mimi ndio kitu cha msingi, kwa sababu haya ni elimu, ni maarifa, lakini Yesu atakaporudi, swala msingi, wewe utakuwa tayari? Labda tu tena mwalimu ni bwana, tulizungumza hapa kidogo tukacheka na tukazungumza juu ya kwamba mtu akitwaliwa kuna wengine wanasema chumba chake kiko tayari. Naomba tafadhali, kwa sababu tulipoanza mafundisho haya tulianza pia na mafundisho yaliyokuwa yanaonyesha kwamba mtu atakapotwaliwa anakwenda wapi, na Yesu hakwenda kutayarisha makao paradiso. Kama mnakumbuka fundisho lile, yeye amekwenda kutayarishia mahali kule mbinguni, mahali petu pa milele.
Ni sahihi kabisa.
Na kwa hiyo usije ukadhani sasa kwamba je, sasa baada ya hapo paradiso tunakwenda wapi? Hapana. Yesu amekisha kwenda kutuandalia makao na sio pale mahali pa muda. Huko alikokwenda ni mahali ambapo amesema ili pale alipo na sisi tupate kuwepo. Lakini swali linabaki pale pale.
Ni sahihi.
Je, uko tayari atakapokuja kulinyakua kanisa?
Asante sana. Ni sahihi kabisa. Sasa tukianza na mafundisho na ili fundisho la unyakuo, Mtume Paulo naye alilikazia sana. Unajua Yesu Kristo katika huduma yake na mafundisho kuna mikazo aliyokuwa ameikazia, na alipokuwa anaondoka kurudi kwa Baba aliwaachia maagizo wanafunzi wake, akasema myashike, lakini pia myafundishe yale niliyokwisha kuwafundisha. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu na wale waliokuja kuwa wanafunzi wa Yesu baada ya wale mitume waliendelea na mikazo hiyo. Na Mtume Paulo ameweka mkazo sana katika mafundisho ya Yesu Kristo, na mojawapo lilikuwa ni fundisho linalohusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na Mtume Paulo katika kitabu cha Wathesalonike ametupa ufafanuzi wa kina wa namna ambavyo huu unyakuo utatokea. Tukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ukianzia na mstari wa 13 hadi ule wa 17, kuna vitu kadhaa pale vinavyotusaidia kuweza kuangalia. Naomba twende kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, tuanzie na ule mstari wa 13.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13 nitasoma katika jina la Bwana. Nasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Asante sana. Ili ni andiko ambalo nitamani tutumie muda kidogo pale kuliangalia, na Mtume Paulo akiwa anaongea na kanisa la Tesalonike ambako alihusika sana katika kulianzisha, na kulikuwa na mafundisho ambayo hayakuwa na uhakika sana kuhusu kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo Paulo katika kuwatia moyo akaamua ku clarify. Sasa pale alikuwa anatoa mtiririko wa jinsi unyakuo utakavyokuwa umetokea. Sasa iko namna hii, unyakuo utakapokuwa umetokea, kuna jambo moja kubwa sana litatokea, na jambo hilo ni ufufuo wa wafu waliokufa katika Kristo. Kwa hiyo Yesu anaporudi, anapokuja kulinyakua kanisa, kuna watu ambao ni Wakristo wako hai, lakini kuna Wakristo waliokwisha kulala mauti. Sasa wale Wakristo waliokwisha kulala mauti, kwa mujibu wa maandiko, mchakato wake utakuwa hivi. Anasema kwamba Yesu anapokuja, ule ujio wa Yesu ni ghafla, Unyakuo ni hali kama ya kutwaliwa hivi, kama vile mwewe anavyonyakuaga kifaranga, yani ni swala la litakuwa ni la ghafla, unaona, kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua.
Tena mtaalamu mmoja, nilikuwa nasoma, mtaalamu mmoja akasema tena tukisema kufumba na kufumbua inakuwa ni muda mrefu, maana
Tumeipiga slow motion.
slow motion. Sasa ile yani blinking of an eye, yani vile pa hiyo kitu imetokea. Sasa Paulo anasema kitakachofanyika pale, wale waliokufa katika Kristo kwanza watafufuliwa wakiwa katika mwili mwingine. Tutasoma maandiko yanatusaidia pale, mwili wa utukufu, mwili usioharibika, mwili mwingine. Unaona? Kwa hiyo watafufuliwa. Ndio maana anasema hatutawatangulia. Yaani Yesu anapokuja kwa ajili ya kunyakua kanisa, Biblia inasema kwamba hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Na Paulo ukisoma yale maandiko anasema kwamba kisha sisi tulio hai. Kwa hiyo na yeye aliamini Yesu atakaporudi yamkini na yeye atakuwa hai. Ndio maana akasema na sisi tulio hai. Naomba urudie tena pale, anasema na sisi tulio hai. Kwa hiyo anaamini ya kwamba Yesu kwa nyakati hizo katika ile karne, pengine katika ufahamu wake alijua tu kwamba Yesu atarudi katika nyakati ambazo zipo pale. Kwa hiyo anasema na sisi tulio hai.
Ya anasema nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kwa hiyo hii ni idea inayoonyesha kwamba wazo la kurudi kwa Yesu lilikuwa ni wazo ambalo limekamata sana Wakristo wa kanisa la kwanza.
Kanisa la kwanza.
Kwa hiyo walijua it's any time, muda wowote atatokea. Na ndio maana Paulo alipokuwa anaongea na yeye akajua kabisa kwamba Yesu atarudi within his life time frame.
Time.
Unaona? Lakini tangu Paulo alivyokufa ule mwaka wa 68 ni takriban miaka 1950 na kitu ili jambo litotokea. Kwa hiyo ule ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu aliuweka kwa Paulo kwamba uwahusu watu wote ambao watakuwa hai pindi Yesu Kristo ajapo kwa ajili ya kunyakua kanisa. Kwa hiyo hoja ya kwanza ambayo nataka ufahamu ni kwamba waliokwisha kulala mauti, Yesu anapokuja kwa ajili ya unyakuo ndio watakaoanza kufufuliwa kwa mujibu wa maandiko. Alafu wale walio hai watakaokuwa hai kipindi hicho, sasa wale ndio watakuwa wamenyakuliwa. Kwa hiyo kunakuwa ni waliolala na walio hai wanabadilishwa, walio hai wanabadilishwa mwili, wanapewa mwili mwingine, alafu wanaungana na hawa, wanatwaliwa na Bwana kwa ajili ya kule kunyakuliwa. Hilo ndio unyakuo unavyokuwa unaongelewa. Sasa labda tuangalie tena kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15, anaongelea habari hiyo hiyo ya unyakuo na kurudi kwa Yesu, mstari wa 50 hadi wa 53.
Mstari wa 50. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati.
Asante sana. Hili ni andiko lingine la msingi sana linalotusaidia kujua ule mtiririko. Kwa hiyo unaposoma Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17, unaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 hadi wa 53 kama alivyotusomea mchungaji Engineer Roy Sengenge hapa, utaona kabisa kwamba kuna huo mtiririko wa waliolala mauti kufufuliwa kwanza, wanapewa mwili mpya, na wale walio hai wanabadilishwa, wanapewa mwili mpya, mwili usioharibika. Na hapo sasa ndo tunaingia ile awamu ya Yesu kuwatoa hawa watu na kwenda nao mbinguni kwa ajili ya mambo kadhaa ambayo nitaenda kuyaongelea. Kwa hiyo baada ya unyakuo kuna vitu vitaendelea. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho tunakikazia hapa ni kwamba tunaishi nyakati za mwisho kama maandiko yalivyokuwa yamekwisha kusimulia au kutuelezea, na katika hizi nyakati za mwisho unyakuo unaweza ukatokea wakati wowote. Na unyakuo, swala la unyakuo ni kitu ambacho maneno ya Mungu yanatuambia ni Mungu ajuae lini atamwachilia Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa kwa sababu hatujui saa wala siku wala dakika, inaweza ikatokea wakati wowote. Naomba tuangalie pia maandiko katika kitabu cha Marko sura ile ya 13 mstari wa 32 hadi ule mstari wa 37.
Marko mlango wa 13 mstari wa 32 hadi 37, neno la Mungu linasema, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata wa malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwa. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, na waambia wote, kesheni.
Asante sana. Haya ni maandiko mazuri sana mpendwa unayetusikiliza na unayetufuatilia. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo usipokuwa makini unaweza usijue nini kinachoendelea katika majira na nyakati za sasa. Tunaishi nyakati ambazo tunamtegemea mwana wa Mungu Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa. Na tafsiri ya kesheni, Mchungaji Ray, does it mean, ina maana ya kwamba watu wawe wapo wanakesha tu siku zote kanisani wanasubiri? What does it mean? Ina maana gani?
Hasa ni kweli wakati mwingine watu hudhani neno hili kukesha maana yake ni kukaa macho, na lina ukweli lakini si ukweli wa kukaa macho kila siku bila kulala, ila tafsiri yake iko kwa kiroho zaidi, kwamba tunapokuwa tunaishi duniani, katika mioyo yetu, katika fikra zetu, tusilale usingizi, tudumu katika kungoja, maana Bwana atarudi wakati wowote.
Sawa. Sawa.
Na hii maana yake ni kudumu katika utakatifu, kudumu katika uchaji, kudumu katika imani na katika nguvu ile ile, tukimngoja Bwana wetu, maana yu malangoni.
Ni sahihi sana. Asante sana. Ni sahihi kabisa. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya maana ya kukesha. Tunakuwa tunaishi tukijua ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Na uzuri ni kwamba dalili za kuja kwa Yesu au ya unyakuo wa kanisa tumeshazisoma katika kipindi kilichopita. Yapo mambo mengi sana yanayoendelea ambayo ni viashiria ya kwamba tupo katika nyakati mwana wa Adamu Yu karibu kurudi, yu mlangoni. Sasa baada ya ufufuo ule wa kwanza, ni kwamba kuna watu hawatafufuliwa. Kuna watu hawatafufuliwa. Sasa watakaofufuliwa ni wale waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Na ndiyo maana huwa tunasema kwamba mwamini anapokufa tunasema kwamba anakuwa amemaliza mwendo, na huyu mtu anakuwa yuko salama sana, kwa sababu katika ufufuo wa wenye haki na yeye atakuwepo. Sasa kuna ufufuo wa wasio haki. Huo ufufuo wasio haki ni ule ambao watafufuliwa watu wakati wa mwisho kabisa kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza ni ule ambao mtu aliyemwamini Yesu Kristo atakuwa amefufuka wakati ule wa unyakuo. Sasa ule ufufuo wa pili, naomba tuangalie maandiko katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 hadi wa 14.
Katika kitabu cha Ufunuo sura 20 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Asante sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo Mkristo unahitaji kuvifahamu. Unajua huwa ni huzuni sana kwa mtu ambaye ni Mkristo, na tunafahamu kabisa hatima ya mwanadamu ni kuishi pamoja na Mungu milele au kuishi mbali na Mungu milele. Na tunajuaje kwamba tutaishi na Mungu milele? Ni maandiko ndiyo yanayotusaidia. Sasa maandiko haya ndiyo yanayotupa mwongozo na mwanga wa nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaendelea kutiana moyo kwamba wapendwa, kulijua neno la Mungu ni muhimu sana, kwa sababu ndilo linalotusaidia kujua wapi tupo na nini kinaendelea katika maisha. Kwa hiyo katika mtiririko huu, wale ambao hawatakuwa wamefufuliwa watakuwa wanasubiri hukumu ya mwisho, ambayo hukumu hiyo tutaiongelea baadaye, ni hukumu ya watu kwenda jehanamu pamoja na shetani. Kwa hiyo heri ni yule mtu aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa sababu ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa wenye haki.
Mchungaji, nisome tu andiko hilo ambalo umelizungumza, maana anasema hao wafu waliosalia, maana ambao hawakuwepo kwenye unyakuo,
Asante sana. Sawa sawa, na ufufuo ule wa kwanza.
hawakuwa hai hata ile itimie ile miaka 1000.
Sawa.
Huo ndio ule ufufuo wa kwanza, na heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani na wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Asante sana. This is so powerful. Kuna ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili, na maandiko yako wazi. Ili andiko ambalo Mchungaji Ray ameliongea, ninaomba uliandike mahali fulani, alafu pata muda wa kulisoma na kulitafakari. Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 4. Ninaomba wakati wako pitia Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Ni mistari ambayo inaweka mkazo juu ya ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza unahusiana na unyakuo. Atakuwa amenyakuliwa mtu yule aliyekufa katika Kristo, sio aliyekufa akiwa anasali, sio aliyekufa aliyekuwa anaimba kwaya, sio aliyekufa akiwa anaenda nyumbani mwa Mungu. Ni aliyekufa akiwa Amemwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo ndio kile ambacho mchungaji alikuwa anasema, kesheni. Kukesha ni kuwa tayari, ni kuwa kuishi maisha yale ambayo Bwana ameyasema. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza ndio huo, ufufuo wa pili ni ule wa watu ambao hawakumwamini Yesu Kristo na wataendelea kubaki hapo hadi ufufuo wa pili utakapokuwa umetokea. Sasa ufufuo wa pili utatokea baada ya miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo hapa duniani, ambao pia tutaenda kuuongelea katika muda mfupi ujao.
Amen.
Sasa labda kitu kingine ambacho tunatakiwa kukiangalia ni kwamba baada ya unyakuo nini kinaendelea hapa duniani, nini kinaendelea, lakini wale walionyakuliwa watakuwa wapi na nini kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo wanataka pia tuviangalie, mambo mawili yatakayokuwa yanafanyika kwa walionyakuliwa na wale ambao watakuwa wamebaki hapa duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza tunasema ya kwamba kwa wale waliokwisha kunyakuliwa ambao ni watakatifu, watakuwa wamekuwa wamenyakuliwa, na huu unyakuo utakuwa ni cosmic, yani ni unahusu dunia nzima. Kwa watu watanyakuliwa Tanzania, Burundi, Rwanda, Argentina, Uingereza, yani watu
Makete.
au kule kwetu Sumbawanga.
Mchungaji, mchungaji na dokta, hii sehemu hii, maana nakumbuka ulisema pale mwanzo kuna watu ambao hawajawahi kusikia kuhusu unyakuo, lakini hili tunataka kuzungumza sasa bado ni shida hata kwa watu waliokaa muda mrefu katika imani, kwa sababu kweli kuhusu unyakuo tunajua, na inawezekana tunajua baada ya kunyakuliwa kutakuwa na nini huko lilokwenda kanisa na huku ambako wengine wamebaki hapa duniani, lakini kuelewa kwa vizuri kwenye neno kiasi cha mtu kujua na kuweza kuitetea hiyo imani, nafikiri hapo ni mahali muhimu sana kwa watazamaji wetu kuendelea kukaa na kusikiliza kwa makini kipengele hicho.
Ndio. Ni sahihi. Ni sahihi. Sawa. Yeah. Ni sahihi kabisa. Yaani ni mambo ambayo ni ya kweli. Kwanza kama alivyosema mchungaji, ni fundisho la msingi, lakini unyakuo kama tulivyosema utakuwa ni wa dunia nzima na hakuna mtu ajuaye ni wakati gani. Yaani siku hiyo ya unyakuo watu watanyakuliwa na watu wataonekana kwamba wamekosekana, hawapo. Maana unyakuo unaweza ukatokea mtu akiwa kazini, unaweza ukatokea mtu akiwa shambani, unaweza ukatokea mkiwa kanisani. Kwa hiyo inaweza ikafika jioni, kwa mfano labda kama unyakuo umetokea labda mchana, watu wanategemea usiku, baba atarudi, mama atarudi, nani atarudi, mnashangaa mtu hayupo kazini, hayupo na mahali popote pale hayupo. Kwa hiyo itakuwa ni mshike mshike wa kutaka kujua hawa watu wanaomisi wako wapi, nini kimetokea.
Kuna basi la abiria linatoka Arusha kwenda Dar es Salaam na dereva ameokoka, amenyakulia.
Ehe. Dereva ameokoka, amenyakuliwa.
Hebu fikiria shughuli itakuwaje ndani ya basi.
Kwa hiyo kutakuwa na matukio ya ajabu ajabu.
Ya.
Ndege inaruka kule angani, unyakuo umetokea, control yule control tower ameokoka, amenyakuliwa, rubani labda naye amenyakuliwa.
Rubani, control tower amenyakuliwa.
Kwa hiyo kwenye control tower anayetakiwa control amenyakuliwa, rubani amenyakuliwa, ndege inakwenda wapi? Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi sana katika ngazi zote za kuanzia pale kijijini, mjini, kwenye miji mikubwa, yani dunia nzima itapata shock kwamba kuna kitu ambacho ni globally, kitu ambacho dunia nzima ina report disappearance, kutokuwepo kwa watu fulani. Kuna matukio, kwa mfano kama dereva ameokoka alafu akanyakuliwa, ndio yuko pale Kitonga sasa anashuka. Kwa definitely kutatokea na ajali. Sasa ajali za namna hiyo zitakuwa nyingi sana katika nyakati hizo. Kwa hiyo dunia itapatwa na mshtuko. Ni tukio gani hili ambalo limetokea pande zote za dunia? Nini kimetokea? Ni kwamba mwana wa Adamu Yesu Kristo atakuwa amekuja na kufanya vitu vyake. Sasa baada ya tukio hili kuna mambo makubwa mawili ambayo yataendelea. Kwa wale walionyakuliwa tunasema kwamba kuna hukumu ya watakatifu.
Wow.
Hukumu ya watakatifu. Na hili ni fundisho la msingi sana ambalo linatutia moyo kwamba maisha tunayoyaishi, utumishi tunaofanya, yale maisha yetu ya wokovu yatatathminiwa, yatakuwa evaluated, na hayo ndiyo yatakayoamua pia Mtu apate taji ya namna gani? Kwa sababu baada ya kuokoka tunaanza kuishi maisha ya kumwamini Yesu Kristo, ndio ni kweli, lakini tunakuwa tunatumika. Sisi ni vyombo vya Bwana kwa ajili ya kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu katika ufalme wake, lakini pia anatutumia kwa ajili ya kuwaleta watu wengine katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ile maisha ambayo tumeishi day one, kuanzia siku ya kwanza umeokoka, sasa yale maisha yatakuwa evaluated, yani yatakuwa yanatathminiwa yale mambo ambayo ulikuwa umeyaishi. Na hivi vitu sio simulizi, ni maandiko ndiyo yanayotuongoza kujua kabisa ya kwamba kuna kitu cha namna hiyo. Andiko la kwanza tuanze kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Asante sana. Kwa hiyo andiko hili linatusaidia kujua anaposema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, which means kuna hukumu ya adhabu juu ya wao wasio katika Kristo Yesu.
Amen.
Sasa hawa walio katika Kristo Yesu, hukumu watakayo hukumu nisema kama ni kutathmini kazi ile waliokuwa wanaishi, na mambo haya yako wazi sana ya kwamba Yesu Kristo atafanya vitu vya namna hiyo. Tutaenda kuangalia maandiko yanayotusaidia kufahamu ya kwamba kutakuwa na hukumu ya watakatifu, ambayo hiyo sio kwa ajili ya watu kwenda jehanamu. Hiyo ni ya kusaidia mataji, kuweza kupewa tuzo, kupewa thawabu. Na taji tutavikwa. Unaweza kumbuka zile pambio za zamani, na taji tutavikwa, na taji tutavikwa, na taji tutavikwa, tukifika wa raha.
Na taji tutavikwa, na taji tutavikwa kwenye mji wa raha.
Wengine wanasema tukifika mbinguni, wengine kwenye mji ule wa raha.
Kwenye mji wa raha, yes.
Kwa hiyo tutavikwa taji. Sasa zile taji tunavikwa baada ya kwamba tumeshinda maisha haya ya tabu na dhiki na kuweza kunyakuliwa. Kwa hiyo andiko letu la kwanza hilo linasema hakuna hukumu ya adhabu. Sasa andiko lingine tunalipata katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 10, ambao sasa anaanza kutusaidia kujua ya kwamba kuna vitu vya namna hiyo.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 unasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Asante sana. Kwa hiyo ni katika kiti cha hukumu cha Kristo. Hiki sio kibaya kama kile kiti cheupe cha hukumu cha Mungu Baba.
Amen.
Kwa hiyo hiki anasema imetupasa wote kupatikana au kuwapia katika kiti cha hukumu cha nani?
Cha Kristo.
Cha Kristo, ili tuweze kupata nini? Ijara ya yale ambayo tulikuwa tumeyatenda katika maisha na utumishi wetu. Tuangalie pia katika kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wa 10. Haya ni maandiko ambayo yanaendelea kutusaidia kufahamu ya kwamba kutakuwa na tathmini.
Warumi sura ya 14 mstari wa 10 unasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Yes.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Tutaapia pale kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tathmini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Paulo anaendelea kukisisitiza pale. Ninaongelea kuhusu hukumu ya watakatifu. Na tuangalie tena maandiko mengine katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Kuna kitu pale Mtume Paulo anaendelea kutusaidia au kutukumbusha.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 5 unasoma, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo hapa mtathmini mkuu atakuwa ni Yesu Kristo. Yaani yeye ndiyo kama jaji pale, ambaye atakuwa sasa anashughulika na watu wake waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu tunapokuwa tunamtumikia Yesu, kuna watu mbia ambao wanajitoa sana kuliko wengine, wengine wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu, katika mwili wa Kristo, tunazidiana pia hata namna ambavyo tunajitoa kwa Bwana, namna tunavyompenda, namna tunavyojiachilia kwa Bwana. Kwa hiyo hii yote itakuja kuamua aina ya taji au thawabu tutakazokuwa tumevipata. Na tunapokuwa tunaishi katika maisha ya wokovu, yale mambo ambayo tunayafanya, zile kazi ambazo tunatumika huwa zinawekwa kumbukumbu mbele za Mungu, na hizi pia zitatumika kuja kusaidia sisi kupewa taji aina gani. Naomba usome kitabu hicho cha Wakorinto sura ile ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3, kuanzia mstari wa 10 na kuendelea pale, ameongea habari hizo hadi ule wa 15.
Tasoma katika jina la Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, nasema: kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Asante sana. Sasa hii ni shughuli ambayo maandiko yanatusaidia kujua ya kwamba baada ya unyakuo kutakuwa na kutathminiwa kazi ambazo tumekuwa tukifanya. Mimi nimekuwa mchungaji, nimekuwa mwalimu wa neno, nimekuwa ninahubiri. Kwa hiyo pale itaangaliwa pia hata motive ya mimi kufanya vitu vya namna ile.
Akisema motive, maana yake ile nia ya ndani, msukumo wake ni nini hasa? Kwa nini unafanya?
Sahihi kabisa.
Ili tukuone au ni kwa ajili ya nini? Ndio.
Kwa hiyo Mungu anajua tunapokuwa tunatumika ni kwa lengo gani, ni kwa nini unafanya vile vitu. Sasa hayo yote yatadhihirika katika kile kiti cha hukumu cha Kristo. Na hapo wapo watu ambao wanafanya kazi, wanamtumikia Mungu, wao wanafanya vitu kwa siri, hawataki wajulikane, wameomba, wametoa, wamefanya vitu vile, na wakati mwingine hawajulikani, na wakati mwingine huwa tunawasahau sisi wachungaji katika kuwaorodhesha katika watu waliofanya vitu fulani fulani. Sasa hapa ndipo ambapo watakuja kudhihirika
Yaani hapo ni mahali pa ukweli na uwazi.
kabisa kabisa kabisa.
Mpenzi msikilizaji, tumezungumza leo mambo mengi kuhusu unyakuo, kama ambavyo dokta amekuwa akienda hatua kwa hatua, kipengele kwa kipengele. Sasa tunapokaribia kabisa kumaliza kipindi chetu, nimkaribishe Dr. Chalo ili aweze kuwind up kwa dakika moja au mbili, halafu ukumbuke kwamba bado kipindi hiki kinaendelea, fundisho hili linaendelea. Karibu dokta.
Asante sana, asante sana. Tunapomalizia niongee tu kwamba tutakuwa tunaongea juu ya taji, zile taji ambazo tutapewa. Zipo taji za aina kadhaa ambazo tutazijadili wakati ujao, lakini tunapohitimisha ni wahamasishe na kuwatia moyo wale mnaotufuatilia, mnaotusikiliza, ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi kulinyakua kanisa. Kanisa ni watu waliokwisha kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu atakaporudi, wale walio tayari watanyakuliwa, na wale ambao walikufa katika Kristo na wenyewe watafufuliwa, alafu utaungana wale walio hai kama Mtume Paulo alivyosema, watanyakuliwa kwenda kuwa pamoja naye huko. Tathmini ya ile kazi itakuwa ikifanyika. Kwa hiyo nikusihi na kukuomba mwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuwa mmoja kati ya wale watu watakaokuwa wamenyakuliwa. Na wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu Kristo, endelea kuishi maisha ya kumwamini Yesu, maisha matakatifu, ili Yesu Kristo ajapo kulinyakua kanisa, wewe uwe mmoja wa hao.
Na kama umekuwa ukitusikiliza na kutuangalia katika kipindi hiki na moyo wako unakushuhudia kwamba bado haujawa tayari kama Yesu akirudi sasa hivi kwa ajili ya unyakuo, basi huyo ni Roho Mtakatifu anayekushuhudia ili akuvute karibu na kweli na karibu na salama. Kwa hiyo kama wakati huu uko tayari kumpa Yesu maisha yako, fuatana nami katika sala hii fupi. Na yeye ni mwaminifu, maana amesema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupokea wokovu. Sema: Mungu Baba, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako na ninatamani kukuamini na kukufuata wewe siku zangu zote.
Mungu Baba, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako na ninatamani kukuamini na kufuata wewe siku zangu zote.
Nimesikia habari ya wokovu
Nimesikia habari ya wokovu ulioletwa na Yesu Kristo, na ufungua moyo wangu.
ulioletwa na Yesu Kristo, na ufungua moyo wangu. Nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kutokujua.
Nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kwa kutokujua.
Nisafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, ili niwe kiumbe kipya.
Nisafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, ili niwe kiumbe kipya.
Baba, nisaidie nikufuate wewe, nikushike wewe siku zangu zote, katika jina la Yesu, amen.
Baba, nisaidie nikufuate wewe, nikushike wewe siku zangu zote, katika jina la Yesu. Amen.
Mpendwa msikilizaji, ninakuja mbele zako sasa kuombea ulikata shauri na mwingine kwamba kama vile ambavyo umekata shauri, basi Bwana akusaidie. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tazama Bwana Mtakatifu watu hawa ambao wamesali sala hii fupi kwa moyo wa dhati. Bwana wasaidie ili waweze kusimama katika ukiri wao. Wewe ni Mungu mwema ambaye hakuna aliyeamua kufuata akapotea. Na weka mikononi mwako katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia katika vipindi vyetu na hata kipindi cha leo. Na nikukumbushe tu kwamba tunavyo vitabu hivi ambavyo vimeandikwa fahamu kuhusu kurudi kwa Yesu. Vitabu hivi vimeandikwa na Dr. Chalo ambaye ndiye anayetuwasilishia mada, na vimekuwa msaada kwa mamia ya watu. Na wewe unaweza kusaidika kwa vitabu hivi. Ili uweze kuvipata, basi ni rahisi kuwasiliana naye kwa namba ya simu ambayo unaiona ikipita katika skrini yako, hiyo ya Dr.
Ni sahihi kabisa.
Chalo. Hata kama ukinipigia na mimi namba yangu inapita, bado unaweza kupata kitabu hiki na kikawa msaada katika maisha yako. Kwa siku ya leo niwashukuruni sana kwa kutufuatilia, kutusikiliza, na tunawashukuru sana Joy Gospel TV kwa ajili ya vipindi kama hivi. Hiki sio cha mwisho. Kwa hiyo fuatilia Joy Gospel TV kwa vipindi vyao vyote ili uweze kujifunza katika Bwana, ili uweze kuburudika na burudani ya kimbingu. Na TV imekuwa baraka sana. Hapa ni studio namba 2 ambayo iko Ubungo, Dar es Salaam. Studio namba 1 iko kule Zanzibar. Na kwa niaba ya Dr. Chalo pamoja na fundi mitambo wetu ndugu Mwamuzi, ni washukuru sana kwa ajili ya kutusikiliza, na hadi juma lijalo. Ni mimi ninayekuaga kutoka studio hii ya Joy Gospel TV, si mwingine mchungaji Engineer Ray Sengenge. Mungu akubariki.